Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kama unavyotambua, mwanamuziki Alikiba alianzisha lebo yake inayoitwa Kings Music, na ndani ya lebo hiyo kulikuwa kuna wasanii wanne: Abdu Kiba, Chidi, Kili pamoja na Kituga. Hao ni wasanii wanne ambao walikuwepo kwenye lebo ya Kings Music. Sasa siku ya leo wasanii wawili kutokea kwenye lebo ya Kings Music waliweza kutangaza kujiondoa rasmi kabisa. Wasanii hao ni Kili pamoja na Chidi. Ni miongoni mwa wasanii wanne wa Kings Music, lakini wao siku ya leo wameamua kujiondoa kwenye lebo ya Kings Music ambayo imekuwa ikimilikiwa na msanii Alikiba. Kila mmoja kwa nafasi yake aliweza kujiondoa kwa wakati wake. Alianza Kili akafata Chidi. Wote hao waliweza kuandika ujumbe mrefu kupitia akaunti zao za Instagram wakiwataarifu wa Tanzania kwamba wamejiondoa rasmi kwenye lebo ya Kings Music na hawatotambulika tena kama ni wasanii wa Kings Music ama ni wasanii wanaomilikiwa na msanii Alikiba. As you know, Alikiba ni msanii ambaye anafanya poa sana, lakini aliweza kuanzisha lebo ya Kings Music kwa lengo moja tu la kuweza kuinua vipaji vya wasanii, lakini pia lengo kubwa ni kuinua vipaji vya wasanii wachanga ambao wanahitaji watoke kupitia muziki. Lakini yeye Alikiba aliamua kuanzisha hivyo na akawatafuta wasanii ambao anaona wako poa sana, lakini pia Alikiba aliweza kutoa ngoma kadhaa ambazo alikuwa ameshirikiana na wasanii wake hawa. Lakini siku ya leo wasanii hao wawili wameweza kujiondoa kwenye mikono ya Alikiba, na kile walichokiandika wao wanasema kwamba hawajajiondoa kwa ubaya, bali wamejiondoa kwa wema kabisa, na lengo lao ni kuendelea kusogeza mbele muziki wao pale ambapo aliishia Alikiba, wenyewe wataendelea kusukuma mbele, na lengo kubwa ni kuendeleza gurudumu la muziki wao. Kesho na kesho kutwa wataendelea kufanya muziki, na mpaka sasa haijaeleweka wameondoka kwenye lebo ya Alikiba wanakwenda kwenye lebo gani, ama ni nani ambaye ataweza kuwasimamia vijana hawa. Baada tu ya vijana hawa kuweza kuondoka kwenye lebo ya Kings Music, watu wengi walikuwa wanataka wasikie kauli ya msanii Alikiba baada tu ya vijana hawa kuweza kuondoka kwenye mikono ya msanii Alikiba. Lakini haukupita muda mrefu sana, msanii Alikiba pia yeye aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kupitia akaunti yake ya Instagram, na ujumbe huo umetafsiriwa kuwa huenda Alikiba amewajibu wasanii wake hao wawili ambao wameweza kuondoka kwenye lebo ya Kings Music. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Alikiba aliweza kuposti picha ya msanii Dully Sykes. Huyu ni legend wa muziki. Alafu kisha akaweza kuandika ujumbe mfupi unaosema hivi: unapomtendea mtu jambo lake tena kwa mapenzi yote, usitarajie fadhila wala malipo baadaye, kwa sababu kuna aina nyingi ya binadamu, sio kila mmoja ana moyo kama wako. Kisha Alikiba akaweka emoji ya upendo, alafu kisha akaandika hashtag ya usiogope ni mipango ya Mungu, akaweka hashtag nyingine ya Dodo, alafu kisha akaweka hashtag nyingine iliyoandikwa hashtag tuendelee kuburudika na Dodo. Sasa huu ulikuwa ni ujumbe wa Alikiba baada tu ya vijana wake kuweza kujiondoa kwenye lebo ya Kings Music inayomilikiwa na yeye mwenyewe. Na ujumbe huu ambao aliweza kuandika Alikiba uliweza kupata replay nyingi sana, lakini wengi wakatafsiri kuwa Alikiba ameweza kuwajibu vijana wake wawili ambao wameweza kuondoka kwenye lebo ya Kings Music, na vijana hao ni Kili na Chidi. Official Chidi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: naitwa Rashidi almaarufu kama Chidi, nikijulikana kama msanii wa Kings Music Record Label. Napenda kuwajulisha fans wangu wote waliokuwa wakisapoti muziki wangu na wanaoendelea kusapoti kazi zangu na hata wasiosapoti pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Record Label. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote ile, na sijatumia kilevi chochote kile. Ni maamuzi yangu tu binafsi na ni kwa ajili ya mwendelezo wa muziki wangu. Alikiba amekuwa ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia na kuniaminisha mimi pamoja na muziki wangu mbele ya jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila alichonifanyia na kujitolea kwa ajili ya muziki wangu. Namshukuru sana sana na sitoacha kumshukuru siku zote za maisha yangu. Naumia, akaweka emoji ya kulia, kisha akaendelea kwa kusema hivi: ila sina budi Alikiba, nakupenda sana my brother, nakupenda mno na unajua hilo. Cha ziada nakupenda, kushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako, bado nahitaji baraka zako, bado nahitaji sapoti kutoka kwako kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kile ambacho kitakuwa na umuhimu kuwa supported, na ningeomba pia uniombee dua safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as najua hatujaachana kwa ubaya na wala hatujawahi kuwa na ugomvi, labda no. Pia ningependa kuwashukuru waliokuwa wakisimamia kazi zangu ili ziweze kuwafikia kwa haraka mashabiki zangu na kuweza kufika kwa haraka kwenye media tofauti tofauti. Akawatagi mameneja wake wote ambao walikuwa wanasimamia kazi zake za mziki, lakini pia akaendelea kwa kusema hivi: nawapenda sana na washukuru sana kwa time yenu, kwa yote mazuri mlioweza kunifanyia. Sitoweza kusahau nyakati zote tulizopitia, bado nyinyi mtabaki kuwa watu muhimu kwenye kalia yangu. Love you all, asanteni. Sasa huu ulikuwa ni ujumbe wa Official Chidi, aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na huu ndio ujumbe wa mwisho kabisa ambao ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ujumbe huu ni kuwataarifu mashabiki zake ambao wamekuwa wakisapoti sana kazi zake za mziki kwamba for this time hayupo tena kwenye lebo ya Kings Music Record Label. Sasa lakini pia hata mwenzake Kili na yeye aliweza kuandika ujumbe unaofanana na huu. Hawa ni vijana wawili kutokea Kings Music, wameamua kuondoka siku moja na kwa pamoja. Haijaeleweka bado kwamba hawa ni vijana ambao wataenda wapi baada ya kuweza kutoka kwa msanii Alikiba. Lakini kauli kubwa ya Alikiba anasema kwamba unapomtendea mtu jambo lake tena kwa mapenzi yote, usitarajie fadhila wala malipo baadaye, kwa sababu kuna aina nyingi ya binadamu, sio kila mmoja ana moyo kama wako. Sasa ujumbe huu wa Alikiba umekuwa ni ujumbe ambao umezua gumzo kubwa mtandaoni, ambapo watu wamekuwa wakijiuliza kuwa huenda kutakuwa na ugomvi baina ya Alikiba na wasanii wake hao wawili ambao wameweza kujiondoa kwenye lebo ya Kings Music. Kama utakuwa umefuatilia vizuri, ujumbe ambao wameweza kuandika vijana wake wawili ni ujumbe ambao inaonekana bado wanathamini mchango wa Alikiba, lakini pia unaonesha dhahiri kwamba hawajaondoka kwa ugomvi wowote kwenye lebo ya Alikiba. Lakini kwa kile ambacho kimeandikwa na Alikiba inaonekana kwamba kuna jambo ambalo lipo na ni jambo ambalo linaweza likawa lina sababu zake za msingi. Inaonekana Alikiba kwa namna moja ama nyingine ameumizwa sana na kitendo cha vijana wake hawa wawili kuweza kuondoka kwenye lebo yake ya Kings Music. Lakini pia jambo ambalo limeendelea kushtua zaidi ni baada ya meneja wa Alikiba kuweza kuongea maneno yake kuhusiana na vijana hawa wawili kuweza kuondoka kwenye lebo ya Kings Music. Mmoja kati ya mameneja wa Alikiba ameweza kufunguka na kusema kwamba kitendo cha wasanii hawa wawili Kili pamoja na Chidi kuweza kujiondoa kwenye lebo ya Kings Music pia imekuwa ni surprised kwa wao, kwa sababu kabla ya hapo hawakuwa na ugomvi wowote, lakini pia hakuna taarifa zozote kwenye uongozi kwamba vijana hawa wanataka kuondoka. Lakini siku ya leo na wenyewe wameshangaa kuona tu kupitia mitandao ya kijamii hasa Instagram kuona ujumbe huo ambao unaonyesha kwamba vijana hawa wawili wanaondoka kwenye lebo ya Kings Music. Lakini pia jambo jingine ambalo limeendelea kushangaza watu ni kwamba vijana hawa wameondoka kwa Alikiba na hawajaweza kuongea sababu ambazo zimeweza kuwaondoa kwa Alikiba. Lakini safari yao ya mziki bado inaendelea. Vijana hawa wawili wataendelea kuimba, wataendelea kufanya mziki, lakini pia bado wanahitaji support ya Watanzania na bado wanahitaji support ya Alikiba kama mtu wao wa karibu. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza ni nani ambaye ameweza kuwashawishi vijana hawa waweze kuondoka kwenye lebo ya Kings Music. Lakini kupitia ujumbe ambao wameweza kuandika vijana hawa, wanasema kwamba wameandika ujumbe huo, lakini pia wameamua kuondoka kwenye lebo ya Kings Music wakiwa na akili zao timamu. Hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kuwashawishi, lakini pia hakuna ugomvi wowote ambao umeweza kutokea baina yao pamoja na msanii Alikiba. Sasa pia wewe una nafasi yako ya kutuandikia maoni yako kupitia comment section, ukatuambia unahisi ni nini kimesababisha vijana hawa waweze kuondoka kwenye lebo ya Kings Music, lakini pia unahisi baada ya vijana hawa kuweza kuondoka kwenye lebo ya Kings Music, je, safari yao ya muziki itakuwa kubwa ama itakuwa kama yaliyomkuta mwanamuziki Baraka the Prince baada ya kuweza kujiondoa kwenye Rockstar, sehemu ambayo alikuwepo msanii Alikiba.